Karibu mpendwa mtazamaji wa kipindi cha Kilimo Biashara, tunaamini unaendelea vyema na juhudi kuelekea katika maendeleo endelevu. Leo tukijifunza umuhimu wa utunzaji bora wa mpunga baada ya mavuno na manufaa yake. Sekta ya kilimo inategemewa kama nguzo muhimu ya uchumi nchini Tanzania. Sekta hii inajumuisha uzalishaji wa mazao, inatoa ajira kwa zaidi ya asilimia 65 ya Watanzania na pia huchangia takriban asilimia 95 ya mahitaji ya chakula kwa taifa. Mpunga ni zao la pili kwa umuhimu hapa nchini. Mpunga unalimwa na wakulima kama zao la chakula na biashara kwa ajili ya soko la ndani na nje. Wakulima ni muhimu katika mnyororo wa thamani wa zao la mpunga kutokana na kuwa na chanzo cha bidhaa zinazozalishwa. Hata hivyo, kilimo hutegemeana sana na hali ya hewa, hasa mvua. Upotevu wa mazao baada ya mavuno ni takribani asilimia 30 kwa mazao ya nafaka kama mpunga. Hivyo kukabiliana na changamoto hii katika hatua ya awali shambani ni muhimu. Ni muhimu sana kuweka mkazo zaidi katika mbinu bora za uvunaji na utunzaji wa mazao ili kudhibiti upotevu wa mpunga baada ya mavuno. Na sasa tumsikilize mkulima akielezea shughuli mbalimbali kuhusu kilimo.
Kwa jina naitwa Ana Wisa, ni mkazi wa Mboliboli kwenye kata ya Mkombozi, skimu ya Mkombozi. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ni mkulima, na katika ukulima huu nimejifunza mambo mengi. Lakini hapo awali nilikuwa nikilima na hifadhi nyumbani. Madhara ya kuweka nyumbani ni mengi, ikiwepo wizi, moto. Lakini baada ya kupata ghala hili, nimehamasika kuleta mpunga kwenye ghala kwa sababu moja, ninapoweka mpunga wangu hapa tunaweza kutafuta soko la pamoja na tukauza mpunga wetu kwa pamoja.
Kwa jina naitwa Jacob Nzilano na ni mkazi wa kijiji cha Tungamalenga. Ninafanya shughuli ya kilimo cha mpunga. Kwa kifupi ni kwamba ni mkulima wa mpunga. Na msimu uliopita nililima mpunga ndani ya skimu hii ya Tungamalenga na nililima eka 3 na jaruba 10 ambazo nilitoa wastani wa gunia 98. Pia tumeendelea kupata wadau na serikali wakitusaidia, tukapata ghala. Kabla ya kupata ghala tulikuwa kila mmoja na hifadhi nyumbani kwake. Kwa hiyo baada ya hapo serikali ikaona na wakishirikiana pamoja na wadau tukaweza kupata ghala, na sasa tuna hifadhi kwa pamoja mazao yetu ghalani. Mazingira ya uhifadhi wa ghalani kwa kweli yako salama, tukiangalia kutokana na tangu mimi nimehifadhi hapa ghalani sijaona kuna usumbufu wote wa wizi, sijasikia wala panya, wadudu wale waharibifu. Kwa kweli mazao ghalani yapo salama kabisa.
Kwa jina naitwa Patrick Julius Mwegere, ni mtunza ghala katika kijiji hiki cha Magozi. Ghala hili tulikabidhiwa mwaka jana mwezi wa 8 2017, na tulipokuwa tunakabidhiwa, tulipoenda kuwaelimisha wakulima, tukakuta wakulima wengi wameshahifadhi mpunga kwenye maeneo ambayo walikuwa wameyazoea. Kwa hiyo tukapata wakulima wachache ambao kwa jumla mwaka jana tulihifadhi gunia 308. Mwaka huu baada ya kuwapa mafunzo wakulima walio wengi, wameleta mpunga kwenye ghala, na mpaka sasa tumehifadhi gunia 2200.
Siku za nyuma kabla ya huu mradi kuja, mradi wa FAO wakishirikiana na watu wa UN, wakishirikiana na watu wa RUDI, wakishirikiana na halmashauri, kila mkulima alikuwa na hifadhi nyumbani. Lakini baada ya kuja hawa wataalamu walijaribu kutushawishi kwa maana ya kutoa elimu kwa kutembea kijiji kwa kijiji, wakitaka kutuonyesha dhamira na makusudi ya serikali kutujengea ghala kwa maana ya kuhifadhi pamoja, kukiwa na sifa kubwa mbili. Sifa ya kwanza, katika elimu yao wanapotupa, walituambia Sababu ya kuhifadhi pamoja, kwanza unapoteza tamaa ambayo ya kuuza kila mtu rejareja huko nyumbani. Lakini hata serikali itapotaka kuagiza chakula nje ama kutoagiza, itashindwa kufanya chochote kwa sababu itakuwa haina hesabu kamili ya mzigo uliopo.
Jitihada za kupunguza upotevu wa mazao baada ya mavuno utasaidia sana kuongeza uhakika wa chakula, kuongeza kipato, ajira, kuchochea maendeleo ya kiuchumi kwa wakulima wa mpunga hapa nchini. Lengo ni kusaidia kuongeza ushindani katika mnyororo wa thamani wa zao la mpunga na kuboresha uwezo wa kudhibiti upotevu na uharibifu wa mazao baada ya mavuno. Je, wewe ni kijana unayetafuta ajira au chanzo cha kipato? Suluhisho la kudumu limepatikana. Ungana nasi katika kipindi hiki. Mimi msimulizi wako Hamisi Mbega. Nikukumbushe ndugu mtazamaji, kilimo ndicho kinachotoa ajira nyingi na kinachohusika sana na lishe yako. Ushirikiano kati ya sekta ya umma na sekta binafsi ni muhimu sana kufikia maendeleo endelevu ya sekta ya kilimo. Hivyo wakulima wanashauriwa kushirikiana na wadau wengine katika mnyororo wa thamani na kuongeza uwezo wa kuhimili ushindani, kupunguza upotevu wa mazao baada ya mavuno na kukidhi mahitaji ya soko. Tunatoa wito kwa sekta binafsi kuwekeza katika mashine za kuongeza thamani ya mpunga ili wakulima wauze mchele na siyo mpunga. Wakulima wanahitaji sana mashine hizi ili kuinua hali ya uchumi. Hivyo mashine za uchakataji wa mpunga ni fursa nzuri sana katika kuunga mkono sera ya uchumi wa viwanda. Na sasa tumsikilize mkulima akielezea shughuli mbalimbali kuhusu kilimo.
Kwa jina naitwa Basili Degela, ni mkazi wa kijiji cha Mafuruto. Mimi ni mkulima ndani ya skimu ya Umoja wa Umwagiliaji Mafuruto. Mafunzo ya kwanza tuliyoyapata yalikuwa juu ya kilimo bora. Kilimo bora tulikuja tukajifunza namna ya kusia mbegu, uandaaji wa mbegu mpaka upandaji. Baada ya hapo tumekuja kupata mafunzo ya uvunaji bora na uhifadhi wa mpunga. Kwa hiyo miaka miwili iliyopita kiujumla tulikuwa tunalima kienyeji na kuvuna na kuuzia huko huko shambani, lakini tulikuwa tunauza kwa bei ambazo hazieleweki. Kwa bahati nzuri tulipopata mafunzo ya kuhifadhi, kiujumla tumeona kuna mafanikio.
Uimarishaji wa miundombinu ya soko kati ya wanunuzi, wasindikaji, wasambazaji na wakulima ni mbinu nzuri ya kuhakikisha upotevu wa mazao baada ya mavuno unapungua kwa kiasi kikubwa. Pia ukarabati wa majengo na ghala za kuhifadhia mazao unafanyika ili kuboresha utunzaji wa mazao baada ya mavuno. Wakulima wa mpunga walikuwa wanahifadhi mazao yao majumbani, lakini panya na wadudu waharibifu waliharibu mpunga huo. Baada ya wakulima kufundishwa na kuelimishwa mbinu bora za uhifadhi wa mpunga, wakulima wengi sasa hivi wanahifadhi mazao yao ghalani. Wakulima wamejiunga katika vikundi kama Ukulupa ili kuweka mazingira shawishi kwa serikali na wadau wa maendeleo kuwaunga mkono katika shughuli za kilimo. Tumsikilize mtaalamu akitanabaisha baadhi ya viashiria vya mafanikio ya mradi.
Kabla ya kilimo cha zao la mpunga wilaya ya Iringa kuboreshwa, wilaya pamoja na mkoa mzima ulitegemea mchele kutoka nje ya mkoa. Kwa mfano, mchele ulioliwa Iringa ulitoka mkoa wa Mbeya, hasa wilaya ya Kyela, Mbarali, na mwingine ulitoka Morogoro, na wakati mwingine uliagizwa kutoka Dar es Salaam. Lakini baada ya miundombinu ya umwagiliaji na mwamko wa wakulima kwenye kilimo cha mpunga kuongezeka, mkoa wa Iringa unajitosheleza kwa mpunga unaozalishwa ndani ya mkoa. Baadhi ya mafanikio ambayo yamepatikana ni pamoja na mwitikio mkubwa wa wakulima hasa kutunza mpunga kwa pamoja, ambapo kwa wastani wa magunia zaidi ya 15 mpaka sasa tunavyoongelea yameweza kukusanywa kwenye vituo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na vituo vya watu binafsi na maghala rasmi yanayomilikiwa na wakulima.
Tumsikilize mtaalamu akielezea baadhi ya mafunzo waliyoyapata wakulima wa mpunga.
Kama afisa mradi, kwa kufanya shughuli na wakulima kwenye skimu zote hizi, kwa sasa tumeshaweza kuwapa mafunzo mbalimbali. Kwanza tumeweza kuwapa mafunzo ya uongozi bora kwenye ngazi ya uongozi wa skimu, lakini pia tumewapa mafunzo ya ujasiriamali ili waweze kufanya kilimo biashara, na mafunzo mengine ambayo tumeweza kuwapatia ni mafunzo ya kupunguza upotevu wa nafaka baada ya mavuno, na mafunzo mengine ambayo pia tumeweza kuwapatia ni mafunzo ya usimamizi wa fedha, hasa zile kamati za skimu, ili waweze kusimamia vizuri masuala ya fedha ambayo yanafanyika ndani ya skimu. Lakini kuna mafunzo ambayo pia yameweza kutolewa kwa njia ya sinema, na mafunzo hayo yalikuwa ni ya kupunguza upotevu wa mazao baada ya kuvuna, lakini pia swala la uhamasishaji wa wakulima kuweza kuweka mazao kwa pamoja na kuuza mazao kwa pamoja.
Naitwa Ajuaye Sigala, nafanya kazi na shirika la kilimo na chakula FAO. Ninashughulika na masuala yanayohusiana na kuendeleza mnyororo wa thamani pamoja na ajira kwa vijana kupitia kilimo. Katika huu mradi ambao unalenga kupunguza upotevu na uharibifu wa mpunga kwa kuwaongezea wakulima ushindani katika mnyororo wa thamani ambao shirika unatekeleza katika wilaya ya Iringa, mimi ninaratibu mradi tukishirikiana pamoja na wilaya ya Iringa pamoja na taasisi ya maendeleo vijijini na mijini RUDI. Mradi unafadhiliwa na Umoja wa Ulaya na kwa kiasi kidogo na shirika la chakula na kilimo FAO. Mradi una malengo makuu manne. La kwanza ni kujengea uwezo viongozi wa wakulima kuweza kusimamia shughuli za vikundi kwa pamoja. Na la pili ni kuhakikisha kwamba wakulima wanaweza kufanya kazi kwa pamoja kuanzia kwenye kupanda mpaka wanapofika ngazi ya kuvuna, kuhifadhi kwa pamoja na kufikia masoko. Na lengo kuu namba tatu ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na sehemu salama ambao wakulima wanaweza wakatunza mpunga wao wakisubiri bei nzuri katika msimu wa kilimo. Na lengo namba nne ni kuhakikisha kwamba tunashirikisha wadau mbalimbali kwa serikali pamoja na mashirika binafsi kitaifa na katika ngazi ya wilaya.
Uhifadhi wa pamoja unawasaidia wakulima kwa maana hapo awali waliendesha kilimo kupitia mikopo na hivyo kulazimika kuuza mazao mapema na kwa bei ndogo ili kulipa madeni. Lakini kupitia mafunzo ya uhifadhi bora wa mpunga, wakulima wamebadilika na kuanza kuhifadhi mpunga ghalani ili kupata soko bora na bei nzuri ya mazao yao. Vijana na wanawake wanaunda nguvu kazi kubwa katika kilimo cha mpunga. Ushiriki wao unapewa kipaumbele sana kwa kuwa wanachangia kuhakikisha utoshelevu wa chakula kati ya kaya hadi taifa na upatikanaji wa ajira za uhakika katika kilimo. Kuongeza thamani ya mpunga ni fursa nzuri inayochochea upatikanaji wa bidhaa bora sokoni, bei nzuri na kuongeza fursa za ajira. Tunawashauri wakulima kuongeza thamani ya mpunga ili kupata mchele bora na sio kuuza mpunga kama ilivyo awali. Kwa kuzingatia hili, wakulima watainua hali ya kiuchumi na kipato katika kaya na jamii kwa ujumla. Tumsikilize mkulima akielezea manufaa ya mafunzo ya utunzaji bora wa mpunga.
Kitu ambacho tumejifunza ni kwamba tunapoleta mpunga kuweka mahali pamoja, jambo la kwanza, unapotafuta wadau wa masoko, wanapokuja wanakuta kwa mfano kama hivi mpunga umejaa hapa, ukimwambia ukikaa hapa mnunuzi utoki, lazima atatulia hapo, kwa sababu kitu cha kwanza anaamini kabisa kwamba atapata mchele wake super kutoka mahali hapo na kwa watu wote ambao wameweka hapo. Mimi binafsi ninanufaika hilo kwa sababu gani? Ningeuza gunia moja moja nisingepata manufaa yoyote, lakini nimeweka gunia zangu 50 hapa 60, manake napokuja kukoboa ule mchele wangu Nitauza nikapata hela ya pamoja na nitafanyia malengo. Hilo ndo jambo la msingi ambalo naliona mimi kwenye maisha yangu.
Tumsikilize mtaalamu akielezea mikakati ya masoko ya mpunga.
Vile vile tunashukuru mradi kutokana na kusaidiwa kirasilimali. Tunafanya utafiti sisi kama halmashauri ya Iringa tukisaidiana na wenzetu wa RUDI tujue gharama halisi za uzalishaji wa zao la mpunga katika maeneo yanayolima mpunga hasa kwa kila skimu. Baada ya kujua gharama halisi za uzalishaji, itakuwa ni rahisi sana kumshauri mkulima kuhusu bei ipi ambayo anatakiwa auze ili aweze kurudisha gharama na kupata faida. Zoezi hilo limeshafanyika kwa sababu madodoso yamefanyika katika sehemu zote ambazo ziko kwenye mradi ambazo ni 12, na sasa kinachoendelea ni kuandaa taarifa ya mwisho. Zoezi hili tunadhani litatusaidia kwa sababu wakulima wengi kutoka kwenye skimu zetu wamekuwa wakiuza mpunga kwa bei za kufikirika, hawana msingi kamili ni wapi wanaanzia na bei ipi wakiuza inakuwa inawalipa. Kwa hiyo baada ya utafiti huo tutakuja na mapendekezo ya bei halisia ya uuzaji wa zao la mpunga kwa kila skimu ili mkulima aweze kupata tija.
Kifaa hiki nilichokishika mkononi ni kipima unyevu ambacho pia nacho tumepewa na mradi. Kifaa hiki kinatusaidia kujua mpunga upo kwenye hali gani, kwa maana ni mbichi au mkavu sana. Kwa maana kama ni mbichi, tunamshauri mkulima auanike kwenye turubai ili ufikie viwango ambavyo vinakubalika kuhifadhi ghalani. Lakini moja ya vifaa tulivyopewa katika ghala hili ni pamoja na hiki kipima unyevu. Tumepewa maturubai 10 madogo, maturubai 3 makubwa, tumepewa na mzani mmoja.
Tumsikilize mtaalamu akielezea baadhi ya changamoto katika zao la mpunga.
Lakini pamoja na haya yote tuliyokwisha kuyafanya tukishirikiana na wenzetu kwa maana ya kutupa elimu, tuna changamoto ambazo tulidhani kama mradi huu ungeweza, mradi huu ungerudi nyuma kidogo. Sisi tunafanya vizuri sana tukianzia kutoka shambani kuja ghalani, lakini mradi ungerudi nyuma kidogo. Miundombinu yetu tulionayo kwa sasa si rafiki na mkulima. Lakini pamoja na kwamba miundombinu si rafiki na mkulima, mashamba yetu kwa sasa hayapo leveling, kwa maana hayajanyooshwa, hayajakaa sawa. Kwa kilimo cha kisasa huwezi ukapanda kwenye shamba lenye eneo tofauti tofauti la uhifadhi wa maji. Lakini namba tatu, baada ya kuwa tumepata miundombinu, tukaja mashamba yakatengenezwa leveling. Nafasi ya tatu, tungepata mashine za kuvuna. Sababu ya kupata mashine za kuvuna kwa huu mzigo tuliohifadhi kwa sasa, bado kila mtu hajajua utatoka kwa mtindo upi, kwa sababu uvunaji ni wa kienyeji. Sisi hapa tulipo tunamiliki kata tatu, lakini ndani ya hizi kata tatu hatuna mashine ya kuvuna hata moja. Kwa hiyo mpunga wote umevunwa kienyeji. Lakini ubora wa mpunga kwa kuvuna kwa mashine kwa sasa ni kwamba unapoendelea kuhifadhi utapata soko la uhakika, kwa sababu mazao mtaye kuja kuyatoa utakuwa kutoka kuanza kupanda shambani mpaka unakuja ghalani, mpunga upo katika sifa zote, kwa maana ya kiwango kizuri.
Kiujumla tumehifadhi tu katika vikundi, ila hatujawa na ghala maalum, ndio maana tumehifadhi katika vikundi vikundi. Kwa hiyo kuna changamoto kubwa sana juu ya uhifadhi wa mpunga ndani ya hivi vikundi, kwa sababu tumetafuta tu nyumba za watu ambazo wametupatia ili tuweze kuhifadhi hayo mazao yetu. Lakini kule kiujumla kuna changamoto, kwa sababu kiujumla mimi kama nimehifadhi kule siwezi kusema kila siku niwe najihimu kwenda kuangalia zao langu pale, kwa sababu ni nyumba ya mtu. Hapa kijijini hatuna mashine za kukoboa huu mpunga. Kwa hiyo hata tukihifadhi kiujumla, kama hatuna mashine, nayo ni changamoto kubwa sana, kwa sababu wakulima wa hapa huwa wakivuna tu lazima wakakoboe mjini ndo waje, kwa hata mchele wa kula tu wanakoboa mjini ndo wanaleta hapa. Kwa hiyo nayo tungeomba wafadhili na hili watuone la kuja kutuletea mashine hapa, ili ifike mahala tuwe tunauza mchele.
Kuna mbinu nyingi za uhifadhi mpunga baada ya mavuno. Baadhi ya njia hizo ni kuhifadhi vizuri mazao katika ghala zisizo rasmi na ghala maalumu za kuhifadhia mpunga. Tumsikilize mtaalamu akielezea baadhi ya changamoto katika zao la mpunga.
Kwa upande wa changamoto, kwanza kabisa kuna swala la maghala kwa ajili ya kuhifadhia mpunga. Tunashukuru serikali imejenga baadhi, lakini bado uhitaji ni mkubwa sana. Na changamoto nyingine ni kwenye swala la mbegu. Mbegu ipi wakulima wanalima? Kila mtu analima mbegu yake. Kwa hiyo unakuta tuna mbegu nyingi ambazo mnunuzi anapotokea anashindwa kuchagua anunue ipi. Lakini pia kuna swala la migogoro. Kwa mfano katika skimu moja ya Makuka hatujaweza kufanya chochote kwa mwaka mzima wa kwanza wa mradi kwa sababu kuna mgogoro wa ardhi ambao mradi pia tumeshindwa kuutatua, lakini serikali inaushughulikia.
Serikali inafanya juhudi kubwa katika kuchochea maendeleo ya sekta ya kilimo hapa nchini. Hivyo ni vyema sekta binafsi na wadau wa maendeleo waendelee kushirikiana kwa karibu na serikali katika kuboresha na kuhamasisha wananchi waendelee na kilimo cha mpunga na kuzingatia mbinu bora za kupunguza upotevu wa mazao baada ya mavuno. Vijana ndiyo nguvu kazi ya taifa. Hivyo tunapenda kuwashauri na kuwashawishi vijana kuchangamkia fursa ya kilimo cha mpunga, pia kuunda vikundi vya maendeleo ili iwe rahisi kwa serikali na wadau wa maendeleo kuunga mkono katika shughuli zao za maendeleo. Tumsikilize mkulima akitoa ushauri kwa vijana kuhusu kilimo cha mpunga.
Mimi nawashauri vijana wenzangu, fursa ndio hii sasa, warejee kilimo, kwenye kilimo, kwa sababu kilimo sasa ni sehemu ya mafanikio. Mimi naiangalia kwa tofauti kutokana na mafanikio niliyoyapata ndani ya kilimo. Mafanikio niliyoyapata kwa sasa tangu nimeanza kulima mpunga, kwanza kabisa nimefanikiwa kununua nyumba. Nina nyumba mbili na zote za kununua, sio za kuinua kuta mwenyewe. Lakini pia nilifanikiwa kununua pawatila kwa ajili ya kama kitendea kazi shambani. Nikafanikiwa kununua pikipiki kama ni sehemu ya usafiri wa kunifikisha mimi pale shambani. Kwa hiyo niseme tu ni vitu vingi nimevifanya kupitia kilimo, hususan pia nimefanikiwa kununua mashamba ya kwangu binafsi, lakini pia nina viwanja pia vingine tofauti na ukiacha mbali na nyumba. Lakini pia kupitia hili ishu ya kilimo nimefanikiwa pia kwenda kuwakilisha nane nane ya mwaka 2018 mwaka huu nimefanikiwa kwenda Mbeya pale, nimewakilisha kama mkulima ambaye nimetoka skimu ya Tungamalenga.
Tumsikilize tena mkulima akitoa ushauri kwa wakulima ili kuhifadhi vizuri mazao yao.
Tujitokeze wote pamoja, tuwe na moyo mmoja, tuwe na nia moja kuleta mazao yetu kwenye ghala, kwa sababu tukiweka hapa kuna usalama, lakini tukiweka huko nyumbani tutalizwa. Wanapoiba manake wamekunyong'onyeza wewe mpaka familia yako, lakini ukiweka hapa hakuna kitakachopotea, na ukimpata mnunuzi utauza kwa wakati mmoja, alafu ile pesa itakusaidia kwenye matumizi yako.
Mradi una miaka 3, lakini tunadhani baada ya miaka 3 wakulima watakuwa wamejengewa uwezo pamoja na ufahamu kuhusu uzalishaji wa zao la mpunga kibiashara. Kwa mfano, wakulima wengi kwa sasa wanatambua umuhimu wa kutunza mazao yao kwa pamoja ili kuwa na sauti ya pamoja katika upangaji wa bei. Hilo hata kama mradi utakuwa umeisha, wananchi watakuwa wamejengewa uwezo na wataliendeleza hilo.
Tunapoanza huu mwaka wa pili wa utekelezaji, tumejikita kuanzia wakati wakulima wanapanda. Tunaamini kuvuna kunaanzia siku unapanda. Kwa hiyo sasa hivi tumeanza kuangalia namna gani wakulima watapanda, kwa maana ya kwamba kufuata mbinu bora za kilimo ambazo wakati mwingine ndio zinaathiri kitendo kile cha kuvuna. Kama ukupanda vizuri, hata kwenye kuvuna lazima utapoteza mpunga mwingi. Lakini pia kuna swala la kutumia vifaa vya kuvunia. Kuna baadhi ya skimu zimejaliwa kuwa na mashine za kuvunia, combined harvester. Sasa zile mashine mara nyingi unahitaji uwe ulipanda vizuri ili uweze kuitumia. Lakini kwa uswala la uhifadhi, maghala ni machache, lakini Msimu huu kuna baadhi ya maghala ambayo tunaona kabisa hayakuwa yamejaa, kwa hiyo tutaendelea kuhamasisha wakulima kupeleka mpunga huko.
Ndugu mtazamaji, zifuatazo ni baadhi ya gharama za kilimo cha mpunga. Gharama hizi zinaweza kukusaidia kukupa mwongozo kwenye mradi wa kilimo. Gharama hizi zinaweza kubadilika kutoka eneo moja hadi jingine. Naamini mpaka kufikia hapo, mpendwa mtazamaji wetu, utakuwa umeelimika na kupata taarifa bora kuhusu umuhimu wa utunzaji bora wa mpunga baada ya mavuno. Juhudi za serikali zinahitaji mchango wa sekta binafsi na wadau wa maendeleo ili kuchochea maendeleo endelevu kwenye sekta zote za uchumi hapa nchini. Kwa niaba ya mtayarishaji wa kipindi hiki, mimi ni msimulizi wako Hamisi Mbega, na kukumbusha usikose kutazama vipindi vyetu kila wiki muda na wakati kama huu. Pia unaweza kutupata kupitia mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram na Twitter pamoja na YouTube kwa jina moja tu la Kilimo Biashara Program. Mimi napenda sana Kilimo Biashara. Wewe je? Tukutane tena wiki ijayo. Kwa heri kwa sasa.